Naam, nikusihi ndugu yangu usiache kusubscribe channel, kushare, kucomment. Jitahidi kuandika ujumbe chini ya video ili iwe chachu ya kuipa power akaunti yetu insha Allah. Karibu katika somo la leo. Leo tutasoma namna ya kuvuta mali, kupata utajiri kwa kutumia surati Waqia. Nafikiri nimeelezea sana kuhusiana na maajabu ya Qur'ani tukufu. Kila mmoja ni shahidi juu ya yale ambayo nimeyazungumza katika video zilizopita. Karibu kuweza kupata kitu hiki cha ajabu kabisa siku ya leo insha Allah. Kwa jina ninaitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba zangu za simu kama ifuatavyo: 0765323307. Basi twende pamoja. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, kama tunavyofahamu kwamba zipo njia nyingi sana sasa hivi za namna ya kupata mali. Watu wanajiingiza katika makampuni mbalimbali yasiyofaa, katika vyama mbalimbali ambavyo haviko vizuri. Mwisho wa siku hatima yake na wanakuja kupata matatizo makubwa sana. Lakini twende pamoja na njia hii ya ajabu kabisa ya kupata mali, utajiri, riziki kwa haraka sana kwa kupitia Surati Waqia. Hii niseme ni katika njia rahisi sana. Basi utaisoma surati Idha Waqa'atil Waqia. Hii ni sura katika sura za Qur'ani tukufu. Katika mpangilio wa Qur'ani ni sura ya 56 sikosei, na aya zake ina aya 96 vile vile. Katika utaratibu ni sura ya 56 lakini ina aya 96. Sura hii katika mambo ya riziki ni sura hatari sana ndani ya Qur'ani tukufu, na ni sura ambayo ina pawa kubwa sana. Hii ni sura ambayo imesimamia katika upande wa riziki tu, katika mambo ya mvuto tu, mvuto wa mambo yanayohusiana na mambo ya riziki haswa utajiri, ni surati Waqia. Basi unapotumia njia hii ya kuisoma na kustadili na sura hii, basi njia nyepesi na ya haraka mno kukuwezesha wewe kupata utajiri na mali kwa wakati na kwa muda mfupi sana, lakini na kwa haraka sana. Lakini pia kama ni mfanyabiashara, basi pia ni njia na ni namna ya kukufungulia milango ya kupata wateja insha Allah. Sasa utaratibu wa kuisoma utaisomaje ili kufikia katika hilo jambo? Kwanza kabisa dua hii inatakiwa uisome kwa utaratibu huu ufuatao. Unatakiwa kwanza kabisa unatakiwa ujihimu kufunga saumu kwa muda wa siku 41. Kuna usiri mkubwa sana kusema 41. Hata katika darasa iliyopita bila shaka nilizungumzia surati Yasini katika namna fulani kuisoma mara 41. Kuna usiri ni mkubwa sana. Insha Allah siahidi, ila Allah akitujalia uzima, ipo siku nitakuja kukuchambulia ni nini maana ya kusema siku 40, siku 41. Yapo mapokezi mengi sana. Miongoni mwa hayo Nabii Allahi Musa Kalimullah. Naposema Kalimullah ni mtu, ni nabii ambaye msemeshwa wa Allah, wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa akizungumza na Allah huyu. Sasa kabla ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu aliambiwa afunge siku 40 Nabii Musa. Pana usiri ni mkubwa sana ndani yake, na hii nakupa tu kidogo ili ujue usiri wa 41 ni nini. Hata kwenye Qur'ani tukufu Allah kataja hiyo kitu. Lakini alipofikisha siku ya 40 ile akafungua. Basi alipofungua maana yake nini? Amefunga siku 39, hakufanikiwa kuongea na Mungu siku ile. Akaja akaambiwa na mwambiaji au mtoa habari ni Malaika Jibril alayhi salam, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa akipeleka jumbe kwa manabii wote. Baada ya hapo akaambiwa hujafanikiwa jambo lako, na ni kweli akizungumza wala hakuna ishara yoyote alikuwa akisikia. Ambiwa funga siku moja, yani utimize 40, ndio akafunga kama siku ya 41. Hakika ilipenya na ilienda mpaka ikawa sasa wepesi kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kuzama huko, lakini twende na darasa letu insha Allah. Hapo unachotakiwa utakiwa ufunge siku 40 kabla ya kuanza jambo lako.
Utafunga siku 41 na kila siku utakiwa sura hii uisome mara 41 vile vile. Na wakati unafunga basi utakiwi kula kitu chochote kile chenye roho, wala kitu ambacho kimezalika na kitu chenye roho, kwa mfano kama yai, maziwa, unaona, kinachotokana pia kitu chenye roho. Kwa wewe kama ni kula utakuwa unakula tu vitu vile, kwa mfano kama ni mboga, maharage, unaona, mboga za majani, yani vitu kama hivyo, matunda matunda, yani vitu kama hivyo. Na mavazi yako, kwa kuwa jambo hili ni zuri na leupe lenye kupendeza, basi unatakiwa uvae mavazi meupe tu wakati unafanya hili jambo lako. Riadha hiyo ndugu yangu. Na hutakiwi kusikiliza mambo ya lahu. Lahu ni mambo ambayo yenye kupambaza, yoyote yale, matusi, nyimbo, yani vitu kama hivyo. Takiwa uko riadha, utenge muda, lakini na ikiwezekana uwe katika sehemu isiyokuwa mjini, kwa sababu mjini kuna changanyikeni za watu na kuna mavurugu, yani mambo kem kem. Kwa hiyo inaweza isikupe na tija ya haraka katika hilo jambo. Na hutakiwi kuangalia picha za ajabu, yani vitu vya munkarati vyote vile vya vinavyopelekea kwamba vitu vya haramu usiangalie. Lakini jambo lingine, hutakiwi kukasirika unapokuwa katika hii hali. Na kile unapoisoma hii sura, kila ukimaliza mara moja, basi unasoma surati Inshirah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Unasoma hii sura kila unapomaliza mara ya kwanza unaisoma hii sura, au kila unapomaliza mara moja, yani ukisoma fulani 41, kila ukisoma mara moja unasoma hii sura, kila ukimaliza unaisoma mpaka unamaliza 41. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama utakuja nielewa, nipigie simu au nitafute WhatsApp, ndio rahisi kuliko kupiga. Na pia kwamba pana usri. Usri ni wepesi, maana kuna yusra, yusri na usri. Yusri ni wepesi, usri ni uzito. Sasa pana uwepesi hapo katika hizo 41, sio lazima zote uzimalize kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa unazisoma kila baada ya swala na zingine ukazimalizia kuzisoma usiku. Al-Imran kwa siku nzima basi 41 Waqia zote ukawa umezimaliza kuzisoma kwa siku moja mpaka siku 41. Na shughuli haishii hapo tu. Kila ukimaliza 41 unachotakiwa unatakiwa usome majina haya ya Mwenyezi Mungu. Kila ukimaliza 41, maana kwa siku kila ukifanya 41 Waqia unasoma majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yafuatayo. Unasema hivi: ya Ghaniyu ya Mughni, ya Ghaniyu ya Mughni, ya Ghaniyu ya Mughni, ya Ghaniyu ya Mughni mara 100. Ya Ghaniyu maana yake ewe tajiri, ya Mughni ewe mwenye kutoa utajiri. Baada ya kumaliza siku 40, sio 40 siku si 41, baada ya kumaliza siku, kufikisha siku ya 40 ile, basi takiwa utoe sadaka. Unatoa sadaka ya mnyama mweupe kabisa. Na wakati huo unaandaa hiyo sadaka ya huyo mnyama mweupe, maana yake ndio unamchinja, alafu unaita masakini, maskini, mafukara, unapata vitu kitoweo pale, ndio sadaka natiania katika hilo siku ya 40 hiyo. Alafu wakati huo umeandaa sarafu, na sarafu zile utakuwa unazigawa baada ya sadaka hii, zile sarafu utakuwa unazigawa kwa watoto wadogo, utakuwa unawagaia watoto wadogo sarafu. Kwa mfano kama 500 500, 200 200, unakuwa unawagaia watoto wadogo hii kitu. Hakika ndugu yangu, utaona ajabu ya dua hii, utakuwa na mali mengi sana, wallah wabillah watallah. Kikubwa al-ikhlas, kikubwa al-ikhlas. Najitahidi kuwa mcha Mungu katika mali hii, basi uwe mwepesi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa sadaka. Ndugu zangu, amani ya Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Kwa jina naitwa Jureej Mo Ruhaniyat. Yote haya ni katika maajabu ya Qur'ani tukufu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.